Na kiongozi, kwema?
Kwema kabisa.
Hongereni kwa ushindi wa leo hii.
Asante sana.
Unazungumziaje na viwango vya wachezaji na hata wale ambao wamefunga magoli kuna siku hii?
Tumefurahi kwamba wachezaji wetu hasa wale ambao huwa hawapati nafasi za kucheza mara kwa mara leo wamepata na tumewaona, na inatupa faraja kwamba tuna watu wa kutosha kuweza kutupeleka kwenye malengo yetu.
Vijana bado wadogo kabisa.
Sahihi. Sahihi, na lengo letu la kusajili wachezaji wa aina hiyo ilikuwa ni hilo, ili tuwe na timu ambayo tunaweza kwenda nayo muda mrefu zaidi.
Ukiachana na ushindi ambao leo hii Simba mmeupata, lakini Simba kwa sasa hivi imeendelea kufanya vizuri. Wakati msimu unaanza na wachezaji wengi wapya ambao mliwasajili, mlitarajia haya?
Obviously, na ndio maana tuliweka malengo makubwa. Kwa hiyo tulitarajia, kwa sababu Simba ujue ni timu kubwa, kwa hiyo haiwezi kuanza msimu ikitarajia kitu kingine chochote isipokuwa kufanya vizuri.
Kwa hiyo ambao mnayapata sasa hivi ni yalikuwa ni matarajio yenu, licha ya kwamba watu wengi walikuwa ni kama vile wamekata tamaa.
Ukiangalia kiwango cha uwekezaji, fedha ambazo mwekezaji wetu Mohamed Dewji ameweka kwenye usajili, inakuonyesha ni kiwango gani cha seriousness kilichopo kwenye uongozi wa Simba na timu ya Simba kwa ujumla kwenye kufikia malengo ambayo yamewekwa. Kwa hiyo timu ambayo haina matarajio makubwa, investment yake haiwezi kulingana na hii ya Simba. So the investment tells it all. Ndio.
Unaamini kitu ambacho kwa sasa hivi mnakitengeneza mnatarajia kuanza kupata malipo kwa wakati huu ama mtapata mafanikio zaidi kuanzia msimu ujao?
Ni kujenga timu ni process kama ambavyo tumesema siku zote. Unapojenga timu kuna hatua kadhaa ambazo unazipitia. Kwa hivyo tunafurahi kwamba so far tumeendelea kufanya vizuri na tunataka tuendelee kufanya vizuri huku tunajenga na tuendelee kupata matokeo. Ndio.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.